Yoyote lazima jirani wake awepo. Yanga imeshinda mabao mawili kule Nigeria, na hapa nipo na shabiki wa Simba, yeye atatuambia maoni yake. Ndugu, vipi?
Kwa majina naitwa Bwana Hamisi Mzige. Ya, mimi ninachosema kwamba ni kweli, lakini bwana Yanga mimi nasema bado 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 sana.
Kwa nini bado?
Kutokana kwamba kipindi walivyoingia cha kwanza ilibidi lile ni shati lisiokuwa na vifungo, ilibidi walipige nyingi nyingi sana.
Ambao ni River.
Eh?
Ni nani sasa ambaye apiga nyingi?
Yaani hiyo timu ya upinzani.
Rivers United.
Yes. Lakini cha kushangaza nikashangaa Yanga hata amekuja amepiga eti bao mbili.
Bila bila.
Kiukweli mimi nasema hawawezi kushindana na Simba. Simba mnyama atabaki kwa Simba tu.
Kwa hiyo maoni yako yapo vipi? Labda Yanga amempata kibonde au nini?
Nasema vipi? Yaani Yanga amekutana na shati lisiokuwa na vifungo.
Yaani hamna kitu.
Mle hamna kitu kabisa mle. Yaani kama angekuwa kweli wale mahodari, unaona, wangeonyesha kweli kama wao ni Yanga wana Jangwani. Umeona? Wangewafunga wale 5, 6, lakini wanakosa kosa. Wale wenyewe hata Geita Gold, Geita Gold wana mpira kuliko wale. Unaona?
Kwa hiyo viande wale.
Wale viande, ile ni shati lisiokuwa na vifungo. Nasema kwamba Yanga wajipange na wajiandae. Unaona? Sio tena kwa kucheza, yani sio kwamba kwa kushindana na timu kama Simba. Yani wale warudi na Geita Gold, na Mungo, Azam, kutokana na sisi sasa hivi Simba. Sisi Simba chama kubwa sana. Hebu angalia mpira uliochezwa jana. Wewe umeliona lile pira? Lile pira biliani.
Lakini wanasema kwamba umemtia kidole nyoka.
Ni
Kwa kule ukienda Uarabuni hauchoki.
hayo ni maneno tu. Hayo maneno wapinzani wetu ni kawaida yao kutuchafua na kawaida yao kutuponda, kutubeza, lakini wakae wakijua, umeona, Simba ndo klabu bora hapa kwetu Tanzania na hata Afrika wenyewe wanaijua kwamba Simba ni nani. Simba ni mnyama.
Wewe unaiona Simba kufika mbali?
Simba mwaka huu sisi lengo letu sio nusu fainali au robo fainali kama tunavyoishiaga. Mwaka huu sisi mpango wetu wa kutaka kuchukua kombe kulileta hapa hapa. Kitu iko bila mashaka, sina wasiwasi nayo, nina imani na Simba.
Inawezekana hiyo?
Simba baba lao. Simba baba lao.
Kwa hiyo Yanga kapata shati ambayo sio na kifungo.
Na ndio maana ule mtelezo unavyokuambia. Pale asijisifu kwamba yeye eti ameenda kufunga timu, ameenda kuifunga. Hapa tunaifananisha na timu gani hapa ujue? Hapa tunaifananisha na timu gani hapa? Hebu tuseme tuifananishe na timu gani? Manake hata hizi timu zingine zote Namungo, Azam, unaona, sijui Geita, wote wako juu. Sijui niseme ile tuseme amekutana na timu ya Mchangani. Yaani timu ya kugombania vikombe vya kuku. Unaona? Yaani kama kweli wao Simba Yanga wangekuwa wako vizuri, ilibidi watushangaze na waishangaze ulimwengu. Wawapige wale angalau 5, unaona 4. Lakini nashangaa kwa nini walikuwa wanakosa kosa, anapiga mashuti tu pembezoni. Mwishoni ndo wanakuja kupiga vigoli viwili wanachekelea. Mimi nasema bado hawajafanya kitu. Kwa sababu wale wenyewe wanaweza wakafika hapa nao wakabadilisha matokeo.
Wewe unaona hilo swala?
Inawezekana. Inawezekana.
3-0 washinde.
Wanaweza wakashinda 3 na kaingiza nyingine. Wanaweza wakashinda 2 na wakaongeza 2. Wana uwezo wale kutokana na mpira wa Yanga wajibadilishe. Wajibadilishe, afu wanapenda sana kulizika Yanga.
Yanga.
Yaani wakishapata goli wanajifanya kupiga mipira pira yao ya nani, lakini hawana mipangilio. Hawana mipangilio. Wajiongeze. Wajiongeze sasa hivi wawe fanisi.
Una nini cha kumwambia kocha Nabi?
Mimi ninachomwambia kwamba yeye aongeze bidii. Aongeze bidii. Sasa hivi bwana Tanzania kimichezo imekuwa, unaona, na wawekezaji wanahitaji sana kuja kuwekeza sana Tanzania. Kwanza nchi yetu sisi nchi ya amani, na nchi yetu sasa hivi inapenda michezo, umeona. Kwa hiyo Nabi asione kama kwa vile leo kawafunga wale mbili, kikosi chake kimewafunga wale mbili, aone kamaliza, anajiongopea, anajiongopea, aongeze bidii.
Nabi.
Nabi huyo. Nabi aongeze bidii. Akae ajue kwamba ile anacheza naye timu pamoja, hiyo timu wenyewe imeonekana shati lisiokuwa na vifungo, lakini wana uwezo kubadili matokeo.
Wewe unaiona Rivers United ikifika hapa Tanzania kubadilisha matokeo?
Ya, wanaweza. Wanaweza. Unaweza kwamba wamewasoma wapinzani wao, leo wameenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wakiyafanyia kazi watapokuja inawezekana wakalegesha 2 na wakaongeza 2. Umeona? Kwa sababu hata hawa Yanga amepata nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Why? Kwa nini? Kwa nini washindwa kuzitumia? Kwa sababu kwamba wale wenyewe kwamba vile vile wako vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema Nabi asirizike na ushindi alouona leo. Umeona? Wale nao vile vile wachezaji Na wale wapinzani wanaweza wakaja tena hapa Tanzania, umeona eh? Pamoja wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, wanaweza wakatoboa.
Wanasema kwamba Yanga gari limeshawaka na wanaweza wakarudisha kombe hapa, kurudi na kombe. Wewe unaiona Yanga hii kuchukua kombe?
Kama wataendelea na kasi mzuri na watakuwa watulivu, umeona inawezekana wakapata. Kwa nini ishindikane? Wanaweza wakapata, lakini waongeze bidii, waongeze bidii, waongeze ufanisi, wajitoe kwa kila mmoja kwa hali na mali, aionee uchungu timu yake, aionee uchungu nchi yake.
Nikuulize swali labda, kwenye kikosi cha Yanga, wewe ni shabiki wa Simba, labda mchezaji gani ambaye labda anakuvutia, angekuwepo Simba wewe ungeridhika zaidi?
Kwa Yanga pale kidogo angekuja pale Mayele, umeona kidogo Mayele bwana ni mshambuliaji mzuri na sisi tunapenda sana magoli. Unaona hatupendi chenga nyingi, mchele anakula nani? Sisi tunataka cheza na nyavu, cheza na nyavu, watu tushangilie.
Lakini siko Baleke pale.
Baleke. Baleke yuko vizuri tena yuko vizuri zaidi, lakini sisi tunachotaka kwamba wawe wengi, wawe wengi. Tuwe na kama tunavyoenda na makapu ya magoli, tuwe tunajaza magoli mpaka tushindwe kubeba. Unaona, Mayele hapa kidogo angekuja, afu ule mtoto mmoja wanamuita Aziz Ki, anatisha ule mtoto kidogo, unaona bwana, yani kwamba anapenda ile mashuti yake, umeona kwamba yule anaweza kukudungua hata ukiwa mbali, umeona. Tulipenda kama wakimaliza mkataba wake, endapo akimwacha, sisi tunaweza tukalipa hela yoyote tumlete hapa Simba.
Shukrani.
Asante sana, asante sana, asante sana.